Yeah, huge compliment to the players for sticking to the plan, for going from the first minute until the end, trying to score. We had really zero shots against us that gave us any trouble. So good performance defensively, not allowing the opponent any counter-attacks, but that is what it's about. You have to give credit to JKT. Fantastic defensive setup, trying to hit us on the counter-attack. But I want to urge the Simba fans and to keep believing in the team. We will never give up, and that is our mentality, that is the culture that we're trying to create here. Masuja last minute, Sfaxien last minute, today again. We will never give up, but we need our fans to keep pushing us, to keep being behind the teams, because these players were absolutely magnificent today. We knew it was tough, the fourth game in a very short space of time after Sfaxien and the two league matches in between. And now today we knew with the heat it was going to be tough, but a huge, huge, huge compliment to the players. We have one more to go before we switch our focus to CAF, and now a tough away trip to Singida. Yes, fantastic. We just didn't put the ball in the back of the net. Maybe we should have scored early in the first half, in the second half, big chances to score, but that's the mentality. If you don't score in the first step, keep going. If you don't score in the second step, keep going. It can be 95 minutes, you can be 2-0 down, keep pushing, keep fighting. That is the mentality we'll create, and that is the mentality we'll always have. We'll always get a chance and we'll always score. We'll always push till the end.
Any word for goalkeeper?
Yeah, man of the match shows all the chances we had, but he was there. He stopped us, the crosses. He was on his front foot, stopping the crosses before they came. So huge credit, like I said, to their coach, JKT's coach, for making it very difficult for us to get the 3 points. But if you persevere, if you keep going, if you keep pushing, very good by my players. I'm very proud of them today.
Nipongeze vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya, good kwao. Kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So nachukua, tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu. Mimi labda niseme ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tutaattack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa hiyo tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine, wanaweza wakasababisha, unaweza ukafungwa kuanzia goli 3 4, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati. Hakuna mwalimu anaandaa timu kwenda kufeli au kwenda kufungwa. Anaandaa plan kwa sababu tunavyocheza mechi mwanzo tunavyoanza, naamini kila mmoja inakuwa ni bila bila. Kwa hiyo tunanyang'anyana zile pointi mbili. Kama utashindwa kuzichukua zile mbili, basi umaintain kuweza kubaki na ile moja.
Kwa kipa wako ametoka mchezaji bora wa mchezo, ulimwambia nini kabla ya mchezo?
Ni good kwa sababu ana game 5, amecheza game 5, haja concede goal lolote. Even leo ndo goli imeingia, kwa ilikuwa kwake consistency ilikuwa nzuri sana. Naamini bado tuna kama walimu bado tuna kazi ya kuendelea kuimprove uwezo wake na kuwa vizuri zaidi hapo alipo.